Na siku zote ili ufarijike kwa mtihani aliyokupatia Allah, basi wewe wafikirie wale waliokuwa na mtihani zaidi yako. Nilimsikia shekhe mmoja akieleza kisa hichi. Mmoja katika watu kule Saudia alitembelewa na wageni, akafurahika na wale wageni, akatoka haraka haraka. Yeye alikuwa yuko na watoto watatu, mmoja mchanga, wawili ana miaka 7, mmoja mwingine ana miaka 5. Basi akatoka kwa haraka kuwachinjia mbuzi ama kondoo wale wageni ili wapikiwe wafurahike. Basi akachukua kisu akachinja mbuzi, na yule mtoto wa miaka 7 na miaka 5 waona baba anavyofanya. Baba alipomaliza kumchinja yule mbuzi, ameweka kisu, ameenda kumfunga mahali aje amshughulikie. Yule mtoto akaenda kuchukua kisu wa miaka 7. Sasa nikuoneshe baba alivyokuwa akifanya, mimi na wababa, alafu wewe uwe mbuzi, sawa? Yule miaka 5 amelala chini, haya mimi ni mbuzi, sasa wewe ndo baba. Mtoto amechukua kisu amemchinja ndugu yake pasi na kujua. Alipoona yale madamu, kwa kushtuka amekimbia mbio ndani na kisu kina madamu. Mama yuko na mtoto kabeseni yomwogesha, alipoona kile kisu kina madamu akajua huyu ashafanya mambo. Kwa ule mshtuko akamsahau yule mtoto pale, na mfereji uko wazi wafunguka maji, akamkimbilia yule mtoto mwingine wa miaka 5 kumwangalia. Akifika mtoto huyo toka na roho ndio yuendelea kufa. Mama kupiga fujo kumuita bwana ambao kwamba ni baba. Huyu mtoto aliyekuwa na madamu na yeye ameshtuka, baba atanifanya nini leo? Akabidi atoke nje mbio, yokimbia, aliyokimbia wapi? Alipotoka na yeye kumbe kuna gari ya mgoja, akagongwa na gari, yeye pia akafariki. Na mama akirudi ndani kumwangalia yule mdogo, amekunywa maji mpaka huyo mdogo pia amefariki. Kwa mshtuko pia mama akafanyaje? Akafariki. Wageni wamekuja mahali wachinjiwa mbuzi wapate kuandaliwa na mama. Nyumba iliyokuwa na watu watano imebadilika, imekuwa ni nyumba ya mtu mmoja peke yake, baba tu. Hakuna mama, hakuna watoto, hakuna chochote. Wageni wameona situation hii. Waislamu, ikiwa wewe waona uko na mtihani, basi jiliwaze mtihani wako kwa kujua kunao waliokuwa na mtihani zaidi yako.